Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara Nyiroda Nyamai. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amewatwika jukumu machifu wa humu nchini la kupiga doria kwa dini potovu zinazo itikadi kali. Hii ni kufuatia tukio la waumini wawili kufariki katika kanisa moja kaunti ya Migori. Taarifa hii ni ya mwandishi wetu Willy Dennis Njiru.
Akitoa taarifa hii, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen, familia waumini waliokamatwa na maafisa wa polisi kwenye kanisa hilo lililodaiwa kuwa na itikadi kali walifika katika kituo cha polisi cha Kamagambo, Rongo kuwapokea.
Cults ama ni dini bandia ambayo wana itikadi ambayo haiambatani na katiba na haiambatani na sheria ya Kenya. Na kama vile mulisikia ile mambo ya Rongo,
Waziri Murkomen akipongeza vitengo vya usalama kwa kasi ya kunasa na kusitisha shughuli za kanisa hilo, kwani zilikiuka maadili ya dini kwa mujibu wa katiba.
Kwanza nataka kushukuru askari wetu na majasusi kwa ile kazi walifanya kwa sehemu hiyo kuhakikisha kwamba tumedhibiti ile, lakini ona madhara ambayo tumepata kutoka huko Shakahola, ona madhara ambayo tumepata huko Rongo, ingawa tumedhibiti haraka, na hiyo shida sio eti inaishia hapo.
Japo akikariri umuhimu wa kanisa katika jamii, alisema alitafumba jicho wala kuziba sikio katika kukabili madhehebu potovu.
We must hold our chiefs and assistant chiefs accountable in everything that happens in your locality. There should be no chief or assistant chief who will have an issue happening in his village and he doesn't know. He must be aware, or she must be aware of what's happening in their surrounding. And we want to make sure that these issues are going to be sorted at the local level.
Visa vya maadili potovu katika madhehebu nchini sio vigeni. Wito wa tathmini kwa waumini kabla ya kujitosa kwenye mitego kama hii ukihimizwa.
Hizi dini na itikadi ambazo zinaendeshwa na watu duni, wanahadaa wananchi ambao nia yao kweli ni kwamba wanataka kufuata dini kamili, wanatafuta shida, wanapambana na shida za maisha, lakini sasa wanajipata katika walimu wabaya wa dini mbaya, dini duni, dini bandia.
Ni giketh kuomgi.
Willy Dennis Njiru, TV47.